Sasa jamaa hana ujuzi, yeye anaambiwa kitu mzuri ya kufanya ni kuongeza nini? Ushuru. Ushuru anaongeza hapa kila siku naongeza, lakini ile nyungu inavuja, that pot is leaking. Hata kumpatia Ruto miaka 100 na hiyo ushuru ya juu, hata leta mabadiliko. Hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda. Yeye mazingira na wale wezi ambaye inaingia pande hii inatoka pande hii, inaingia pande hii inatoka pande hii. Kwa hivyo sasa yeye hawezi kwenda mahali ingine, tunaona amekwama pale. Kila kitu unaona ni wizi. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta, simuliona eh? Sasa muona mambo ya mtihani vile imekuwa, mitihani imekuwa mbovu zaidi. Watoto wetu watakuwa na shida mingi zaidi. Watoto katika darasa moja wanapata grade 1 yote. Simuona hiyo? Aibu kubwa. Hii serikali ya Ruto kila mahali ambayo wanashika iko inaoza. Pale kila mahali inaoza, kila mahali wanashika inaoza, inanuka tu. Kwa sababu gani? Laana ya Mwenyezi Mungu. Waliiba wakameza ikakwama kwa koo, na hata haitatoka hapo. Itatoka toka hapo, tunangoja tu waanguke chini. Si wataanguka chini. Kwa mimi nataka nyinyi mjitayarishe. Jitayarishe, ndio sababu tumekuja hapa. Tunataka kujenga chama chetu, vijana waingie kwa chama. Vijana waingie ndani ya chama. Tuko hapa sasa na vijana ambayo wakati tulikuwa tunasajilisha watu wakati ile nyingine walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka 18. Sio? Watapiga kura hii wakati mwingine. Ndio sababu tunataka vijana waingie ndani ya chama, ndio wataleta ile vibrancy ndani ya chama chetu. Ili alafu baadaye mwaka ujao mwezi wa 4 tutafanya uchaguzi. Na wale watu wa UDA waliposikia tutafanya uchaguzi, wao wakatangaza tarehe 9 mwezi wa 12 tutafanya. Sasa umeona yale yamefanyika. Wameanza kuraruana hapa na pale, hapa na pale. Wameogopa sasa, wameahirisha mpaka Aprili na sisi. Hakuna kitu ambayo watafanya. Sisi tunataka chama chetu iwe na nguvu vile ilikuwa wakati ile nyingine zaidi. Sasa kwa sababu tunasema tusaidiane ili chama inuke, maanake michuano inakuja karibuni. Mimi naona dalili. Dalili ya mvua ni nini? Tumeona mawingu vile nawaambia nyinyi. Kwa hivyo mjitayarishe kabisa. Kutanyesha kwa fujo kabisa. Kutanyesha kwa fujo kabisa. Kwa hiyo yale mengine tutasema kule katika mkutano kubwa. Sawa sawa? ODM. ODM. ODM.